Nasema ahsanallahu ilaik. Je, ikiwa mlinganizi ana doktora ya fani fulani sio ya dini, je, itafaa kuitwa doktora na kuinasibisha kuwa katika dini ni doktora na haitakuwa hadaa watu kumuita kwake doktor? Barakallahu fik. Sisi doktor, mtu kuwa doktor yani doktora PhD, yani kuna shahada ya PhD ya udaktari ni moja katika marahili za usomaji. Yani mtu ataanza raudha huko, atakuja ibtidaia. Kusema raudha na kusudia chekechea, ibtidaia kwa maana elimu ya msingi, idadia yani O level ile, na A level ni thanawia, atakwenda chuo yani university, aljamia atasoma kule kulia mathalan, majistir shahada ya pili ile, kisha doktora shahada ya tatu. Hizi ni marahili za usomaji zinampa mtu kiwango kwamba huyu amefaulu kwenye kiwango hiki na kwenye kiwango hiki na kiwango hiki. Na ni njia za kurahisisha mambo hasa katika mambo ya serikali na usomaji na utendaji kazi wake na kuamiliana katika nyanja mbalimbali za kitaaluma, hasa katika mambo yanayohusu utaalamu. Katika dini pia ni moja katika wasaili zinazotumiwa kwa ajili ya kuongeza maarifa na kufanya utafiti. Mtu anapopata shahada hii, ina maana kwamba ana uwezo mkubwa wa kufanya utafiti katika mambo ya dini, lakini haina maana kwamba ana elimu. Nataka mnielewe, haina maana kwamba ana elimu, bali kwa namna alivyokwenda katika marahili zile alizopita, ana uwezo mkubwa wa kuyatafiti mambo, kwa sababu anachosomea katika miaka katika vipindi vitatu hivi. Kipindi cha shahada ya kwanza anapewa mafatihi za elimu pamoja na uwezo wa kuweza kuyatafiti mambo. Ndio anachofundishwa mtu anapokuwa katika marhala hii ya digrii ya kwanza katika masomo ya dini ninavyofahamu mimi. Kwa hiyo wewe wapewa njia na namna na mafatihi za ulum, elimu mbalimbali na uwezo mbalimbali wa kuweza kutafiti mambo. Ukija katika shahada ya pili sasa, wewe unapewa uwezo ule sasa katika sana manhajia, unapewa utaratibu sasa rasmi katika kuliendea jambo fulani rasmi sasa la kiutafiti, kiutendaji, kwamba sasa wewe kwa yale uliyosoma na kwa utaratibu unaotakiwa ni huu, lifanyie utafiti jambo hili sasa. Lakini ule upana wake unakuwa si kama upana wa kwenye digrii ya kwanza wala sio upana wa digrii ya pili. Kwa unaliingia jambo kiamali. Kwa mfano, mtu anaweza kufanya majisteri ya hurufu aljarri tu, akaandika hurufu aljarri katika mambo ya nahwu, hilo tu akaliandikia, au katika hurufu aljarri akaandika kuhusu thumma peke yake, thumma tu akalifanyia bahthi neno hili na mambo haya, akaandika bahthi yake, akawa amefaulu pengine kwa ikawa amepata daraja ya mumtaz ma'a sharafi. Sawa. Kwa hiyo katika kiamali sasa atakuwa amepiga hatua, kile alichokisoma amekielewa, kile alichosomeshwa amekielewa katika upande wa kufanyia utafiti, na anakuja kutoka kwenye kinadharia kwenda katika kiuhalisia zaidi. Akienda kwenye PhD hivyo hivyo sasa, lakini inakuwa lugha inakuwa tofauti, mweko ni tofauti, maalumati inakuwa tofauti, kwa sababu anatawasaa zaidi, anatabahari katika mambo hayo. Kwa hiyo mtu anaweza akatakhasas akamaliza miaka mitatu, miaka miwili au miaka minne, anafanya PhD, anasoma kitu hiki kimoja tu, tena mlango mmoja, pengine akafanya bahthi kwenye siwak, mswaki, sunnatu siwak, basi. Sasa hii haimaanishi kwamba huyu ana elimu nyingi, bali inamaanisha kwamba ana uwezo mkubwa wa kufanya bahthi na kiutafiti kwa zile elimu na zile ala alizopewa. Kwa hiyo atakiwa awe mtafiti. Baada ya hapo, watakiwa uwe mtafiti kweli, ili elimu iongezeke, watakiwa ukae usomeshe, na kile unachosomesha ukifanyia utafiti. Sasa kila kitu kiletea utafiti, kila kitu, kila kitu kwa ile zile njia zake.
Kwa hiyo utamakani katika jambo la ilmu, uwe katika maktabat, uende huku, uzunguke huku, yatafiti mambo. Sasa kile unapozidi katika utafiti katika kila jambo, kwa sababu tayari alia ya kutafiti uko nayo na ahlia yake, wewe si sawa sawa na yule aliyemaliza thanawi ambaye hakupewa utaratibu ule. Utakuwa wamzidi kwa sababu wewe una uwezo mkubwa wa kwenda kiutafiti zaidi. Ndio maana nikasema si kila ambaye amepata doktora anakuwa na ilmu, bali amepewa uwezo, na pengine anaweza akaliacha jambo hilo akarudi akawa mtu wa kawaida tu, kama jamaa tu mtaani tu, fundi baskeli au muuza mkaa, hana chochote anachokijua, lakini ana PhD, doktor aitwa hivyo, lakini haimsaidii chochote, pengine watu wakombeza tu, ah, doktor vipi hapa? Kumbe watu wakubeza kutukana kwa daktari gani bwana wewe. Kwa hiyo ni jambo wewe watakiwa sasa ujibidiishe baada ya kuwa ushapewa uwezo ule, na hili wanalishuhudia watu wote, na ndio maana ukitaja kwamba Dr. Sheikh Saleh al Sheikh Al-Fauzan sana daktari mwingine. Ndio maana Sheikh Fauzan anasema katika mambo ya doktora, huyu shekhe si kama madakatira wengine, amzungumza Sheikh Muhammad Amani Al-Jami, huyu ni mtu ana ilmu. Bali wengine wanasema kama kuna mtu anastahili kuitwa Sheikh Uislami katika zama hizi, mmoja wapo ni yeye. Ni mtu ametabahari, yuko mbali kabisa, Mwafrika kutoka Ethiopia. Muhammad Amani Al-Jami ni Mwafrika kutoka Ethiopia hapo, lakini alijibidisha na alikuwa na misingi kabla. Sawa, kwa sababu hilo pia inategemea na misingi uliokuwa nao kabla. Mnanielewa? Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kuna wengine sasa anaweza kutoka skuli pap form 5, form 5, form 6 kamaliza, akapata nafasi Jamia Islamia, tap kaingia shuba ya lugha au kaingia kulia moja kwa moja kasoma kama kulia tu dawa, hana misingi yoyote ya dini huko. Pengine anajua kusoma Qur'ani tu, ajua arkanul wudhu, arkanu sala na hivi, ajua vitu kama hivyo. Kabambanya bambanya hivyo, akatumia hivyo hivyo baramaki, kafaulu. Kapata degree na yeye ana degree yake ya dini. Katoka hapo karudi kule kule sasa katika asili yake, kafanya majesteri, labda pengine mambo ya nini, ya kanuni au mambo ya uchumi, udaktari wa mifugo au kadha. Akarudi huko akafanya digrii yake ya pili. Malaysia wanafanya sana hivi, Sudan wanafanya sana hivi. Akafanya digrii yake na Kiingereza kwa sababu ana khalfia nacho, atajiendeleza kule, ana digrii ya tatu, karudi ana PhD, daktari. Lakini sasa hii ni doktora ya nini? Ya huku au ya huku? Aseme. Mtu anasema yule daktari bwana yule, mchezo nini? Daktari ya nini? Kumbe ya kutibu ng'ombe. Iko hiyo ya kutibu ng'ombe ndio aliyosomea hiyo. Sasa kwenda na hiyo ni kufanya ghishi kwa watu. Bainisha wewe ni doktora yako ni ya nini? Au umesomea masuala ya benki, benki za Kiislamu, mambo ya murabaha na kadha na kadha katika taratibu za, eleza umesomea nini. Si kwamba mtu akishakuwa ana doktora basi amesoma elimu zote sasa za duniani azijua, kama ni dini zote azijua. Sio hivyo. Lakini kutokana na juhudi watu walizofanya katika kusoma na marahili walizopitia na bidii walioifanya, wanastahiki kupongezwa katika hili, lakini washajiishwe watumie kipaji walichokuwa nacho katika kujiendeleza kielimu, kwa sababu uwezo wao ni mkubwa na wao hutarajiwa kuleta makubwa zaidi kuliko walio chini yao. Kivipi? Yani anapokaa mahali sa daktari katika kuhudhurisha masala fulani, tunatarajia faida nyingi zaidi kuliko kukaa pale mtu aliyekuwa na digrii chini yake. Tunatarajia awe zaidi ya mtu wa thanawi, mtu wa jamia na wengine, tunatarajia hivyo. Lakini akizembea tu ajue kwamba ashaachwa nyuma, wakati utampita, gurudumu la tarehe litamkanyaga. Kwa maneno ya Sheikh Gunda Ali Seneda, gurudumu la tarehe litamkanyaga. Kwa hiyo atakiwa Sheikh Gunda ni katika masheikh wa huku njia ya Digo huku, alisoma kwa Sheikh Breki, na pia ni katika watu waliokwenda Azhar zamani. Alikuwa na maneno haya, msipowasomesha watoto wenu gurudumu la tarehe litawakanyaga. Na ndiyo kweli hivyo, sio? Haya, Kwa hiyo wabainishe hawa watu, waweke wazi kama mtu ana doktora yake ya nini, sijakawa ni ya mifugo au ya mambo ya kilimo, alafu wataka watu sio mchukulie kama daktari kama Fauzani. Fauzani doktora, Rabi Madkhal doktora, eh? Nani doktora bwana? Dakatira makutano. Wewe bwana, irham nafsak. Na ndio maana utakuta watu wengine hawakusoma hizo doktora, lakini wamekuwa maulama wakubwa. Sheikh Al-Albani amesoma ibtidaia, sadis ibtidaia ndio ameishi hapo. Sheikh Ibn Baz hana chochote katika shahada, lakini yuko wapi? Nani utamsema na nani? Na wengine katika wanaochuoni wengi walio katika zama hizi hawakufika maratibu hizo na daraja hizo. Au Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala wa rahmatullahi ta'ala ala ulama almuslimin amesoma amefika majisteri tu, lakini utafananisha doktora za leo kwamba Muqbil bwana ana majisteri tu, fulani ana doktora. Kwa hiyo sio kigezo, lakini tutarajia kwamba mtu akiwa na shahada na amefika marahili, kwanza amefanya bidii kubwa na subra kubwa katika elimu, na atakiwa sasa aongeze bidii palipobaki, awe mtafiti wa mambo. Umma utahitajia faida nyingi zaidi kutoka kwake, lugha zake zinakuwa ni za kielimu zaidi, taasilati zake, buhuthi zake, shuruhati zake atakazozileta zitakuwa zina faida zaidi, kinyume na wale wengine ambao hawakufika huko. Mnifahamu jamani? Haya, inatosha.